Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika ya kuwa wale vijana ambao kwamba walionana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam waliweza kufanya makubaliano, na leo ndo tutaeleza walifanya makubaliano ya aina gani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanya makubaliano na wao kwa mambo sita. Jambo la kwanza akawaambia, usifanye shirki madamu mmesilimu, khalas, masala ya shirki ya kuabudu masanamu na mengineo yote yawachwe. Na hili litakuwa linahusika na aqida, aqida iwe iko salama. Kisha akawaambia vile vile hakuna kuiba, na hili litakuwa linahusiana na usalama wa uchumi. Kwa hiyo Mtume sasa akafikiria pia upande wa uchumi mbali na imani, kwa sababu wizi unarudisha uchumi nyuma. Mtu aweza kuwa yafanya biashara kisha mwingine aje ghafla aibe, na huyo anayeiba haendi kufanya biashara, yuenda kuchezea zimalizike. Au ni mfanyakazi haswa, mara nyingine yeye mwenyewe amepatiwa kazi, badala ya kuja kukuza, yeye ndio yuaje wadidimiza ile biashara kwa wizi. Kwa hiyo ikawa la pili ni suala la uchumi, hakuna kuiba. La tatu, hakuna kuzini, kuweka usalama wa kifamilia na mujtama, social relations ziwe zina utulivu. Maanake ikiwa kila mtu ataanza kupiga jito huku apiga jito huku, kutavurugika vurugika, na hali hii ni mbaya, hasa hivi sasa imekithiri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaangalia upande wa jamii vile vile ipate kuwa na amani, na amani ni kusiweko na zinaa. La nne, hakuna kuua watoto wenu. Manake kulikuwa kuna mila ya kuua watoto hasa wa kike. Ikiwa mtu uchumi wake hauko vizuri na kumezaa, basi ilikuwa akichukua mtoto akimzika, yani kama kuna paka tu nyumbani ametokezea yule kuzikwa, na hilo lilikuwa ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikataza hilo, na hilo lina siasa ya binadamu abakie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka amani ya aqida, akaweka amani ya uchumi, akaweka amani ya mujtama, vile vile akaweka amani ya kizazi kiendelee, hakuna kuua watoto. Vile vile akawaambia hakuna kuniasi mimi kama kiongozi, mumenikubali pia msiniasi. Sasa wewe ikiwa ni kiongozi kisha unakhalifiwa, hakutoendana. Ndio utakuta katika siasa mbaya katika nchi mara nyingine ni kumkhalifu kiongozi. Tunapomkhalifu kiongozi mambo huenda ovyo ovyo, utakuta hiki chaharibika, hiki chaharibika. Ni lazima kustahimiliana. Kwa hiyo la mwisho ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahimiza ni wasimasi katika mambo mema. Wakalikubali, wakasema ni sawa, tumeyakubali haya yote na tutaenda nayo Madina tuyafanyie kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo hapo akawaambia, na mimi nitawapatia mtu ambaye kwamba ataenda na nyinyi. Na wanatarehe wakatafsiri hii ni kuwa ndio mwanzo wa kuanzisha siasa ya kuweka ubalozi mahali. Yaani Mtume hakuwawacha peke yao, akawapatia Mus'ab ibn Umair, akawaambia na huyu atawafuata nyinyi, atakuwa na nyinyi akiwafundisha, na kama mna jambo lolote mnalohitajia mtamwelezea yeye. Kwa hiyo ikawa ni balozi ya kwanza katika Uislamu, hata ulama wanamuita ni balozi wa kwanza katika Uislamu. Kwa hiyo huyu akatoka Maka akaenda Madina.
Lakini tuangalie huyu Mus'ab pia alikuwa ni mtu gani? Maanake usichague balozi kwa sababu ni mtoto wako. Hii kuna shida kwenye mambo ya kisiasa, au kwa sababu amekupigia kura, au kwa sababu ni mtoto wa jirani, au kwa sababu ya kadhaa na kadhaa. Qualifications. Hata serikali zetu hizi mara nyingine mambo yanaharibika kwa sababu watu wanapatiwa viti kwa kuwa alinipitishia kura, alinifanyia kadhaa, lakini yeye mwenyewe hana qualifications za kupeleka umma. Ndio maana ikaja hali ya majenzi wakatunusuru Kenya. Kulikuwa mawaziri kumewekwa kimbange mbange, hakujulikani Kenya ina wapi. Ni kwa sababu tu aleta kura huku, aleta kura huku, watu wakapatiwa vyeo, serikali ikawaenda vibaya. Mungu awabariki majenzi, lakini wasitufanyie fujo inshallah taala, iwe ni kwa njia ya amani na kuweka mambo sawa sawa. Kwa hiyo huyu Mus'ab bin Umair kwa hakika alikuwa mwanzo ni barobaro, ana miaka 28. Hata ulama wakieleza sera walikuwa wasema, wewe kama ungekuwa na miaka 28 pale wakati wa Mtume ungechaguliwa? Yaani umeshasoma nini? Uko na tabia gani? Uko hali gani? Huu umri wa 28 wewe ulioko hivi sasa ama barobaro wetu, je, ungekuwa katika hali hii Mtume angekuchagua? Ukisema la, angalia una upungufu gani? Una upungufu wa swala, rekebisha. Una upungufu wa kusoma, rekebisha, soma sawa sawa. Una upungufu wa macho yako hayatulii kama jogoo, la, ondoa ujogoo wako, tulia, kuwa mzuri, uchaguliwe na watu. Watu usione hawaoni, wanaona. Hata kama wanakunyamazia, wanaelewa hichi kijizi, hichi kivivu, hichi ni kadhaa, wanaelewa vizuri. Ni wewe tu wajifanya hawakuoni, lakini waonekana. Na yule mzuri anajulikaniwa na mujtama, wanamjua huyu mtoto wa maana, huyu mtoto wa kisawasawa. Kwa hiyo tuweni wazuri ili tuweze kupeleka mbele nchi yetu na imani yetu. Kwa hiyo Mus'ab bin Umair alikuwa ni kijana kibarobaro, vile vile alikuwa ana appearance nzuri, yani mwili wake, uso wake, yani ukimwona anakuvutia, si mtu kinyonge kinyonge kikitembea mwenyewe ataka labda utakumpa sadaka wewe mwenyewe. La, ni mtu ukimwona utajua hapa labda ndio kuchukua mimi sadaka. Yaani ni mtu ana appearance, na hili huangaliwa sana pia katika baadhi ya makampuni na baadhi ya vyeo, huwa haichukuliwi mtu ovyo ovyo. Hata katika jeshi pia huwezi kuchukuliwa kwenye jeshi na wewe kuna sifa fulani huna, lazima uwe na sifa fulani. Kwa hiyo Mus'ab alikuwa pia ana urefu, ana uzuri, ana haiba. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam akampenda sana. Mbali na hivyo, alikuwa Mus'ab akisifika sana kwa akili kali. Alikuwa sio mtu wa hamasa utampeleka mbio utakapo. Maana kuna wengine hapa mabarobaro, ukisema kitu bubu yuwaka huyo, kisha baadaye ilikuwaje lakini bana, sasa vipi bro? Vipi bro, mambo yashaharibika na bro zako hizo. Yatakaniwa mtu awe polepole, usiwe mbio, tia akili maneno, tia akili mambo, angalia kuko namna gani, yasome sawa sawa, ili ukiingia kwenye jambo umeingia na wewe waelewa kuna nini ndani, sio kubeba bebwa. Mus'ab ilikuwa habebi bebwi, alikuwa ni mtu wa kufikiria na kuangalia mambo kwa undani. Kwa hiyo huyu Mus'ab akapata bahati kama hii, akaondoka na hawa akaenda Madina. Alipofika Madina akashukia kwenye nyumba ya As'ad ibn Zurara. Akawa huyu As'ad ndio wa kwanza wa kuingia katika Uislamu wakiwa watu wa Madina, ndani ya Madina. Kuna walioingia katika Uislamu kabla yake, lakini sio walikuwa Madina, waliingia katika Uislamu wakiwa Maka, hawa tuliowataja. Lakini ndani ya Madina wa kwanza kusilimu ndani ya Madina ni huyu As'ad, na yeye ndo alipokea Mus'ab ndani ya nyumba yake. Mus'ab akawa yashauriana na As'ad. Taban haya majina yatakuwa sasa yatatukoroga, maana kuna Saad, kuna As'ad, kuna na Usaid, yamefanana fanana, lakini yakituponyoka hayana shida. Muhimu ni kile kisa kilivyo. Wakawa wanashauriana, je, tuanze vipi hapa? Huyu Usaid akamwambia Mus'ab, akamwambia mimi naona tuanze na wale watu ambao kwamba wenye influence, influential people katika Madina.
Unajua, ukimpata mtu mwenye influence huwa haingii peke yake kwako, ataingia na grupu lake. Akamwambia sawa. Wakaanza kuwatafuta watu wawili, mmoja anaitwa Usaid na mmoja anaitwa Saad. Kwa hiyo kuna Asad, kuna Usaid, kuna Saad, ndio na maain ain na sinsin zimekuwa nyingi. Kwa hiyo wakawatafuta watu wawili kama hawa, wakamwambia sasa hawa namna ya kuwapata ni mpaka tuwe taratibu sana, kwa sababu ni watu wana akili kali na wanafikiria mbali, lakini wakisilimu watatusaidia katika kupata watu wengi. Kwa bahati nzuri akatokea huyu Usaid yeye mwenyewe tu katika kikao cha hawa wamekaa. Alipokuwa iwaja akamwambia ni huyu ndo katika wale wa kwanza tunaotafuta, na mwenyewe iwaja yuko hapa. Huyu alipofika pale akamwambia wewe ndio Mus'ab? Akamwambia naam, ni Mus'ab. Akamwambia sikiza, nimekaa na Saad. Huyo Saad pia ni mtu wa pili anayetafutwa naye katika wale influential walioko Madina. Tumekaa pamoja, tumeshauriana, tumeona wewe umekuja kuleta balaa hapa Madina, kwa hiyo tunakuomba utoke salama urudi zako kwenu. Sasa wao wapanga kwenda kuwasilimisha na wale pia wapanga kuwafukuza, yaani ikawa sasa ni timu mbili hizi zimekaa tofauti. Lakini Mus'ab kwa vile ni mtu kama tulivyosema ana akili na fahamu nzuri, akamwambia yote uliyosema ni sawa, lakini mimi nakuomba ukae unisikize na haya yangu. Akamwambia sawa, ni haki yako nikusikize pia, kuonesha huyu pia ana akili, si watu mabuldoza. Unajua kuna miji mingine ni buldoza, ukilituma liende mahali basi navuruga tu, hatumii akili yake kabisa. Lakini hawa walikuwa ni watu wote, pande zote zilikuwa zina akili. Akakaa naye akaanza kumwelezea kuhusu Uislamu, kuhusu ibada, kumwabudu Mungu, kuhusu undugu, kuhusu kusaidiana. Ilikuwa hapo dini hakuna sala, hakuna saumu, hakuna haji, hakuna zaka, zote hizi hazijaamrishwa. Ilikuwa tu ni akida, kumwabudu Mungu mmoja na kuwa na tangamano lema la kusaidiana na kukataza haya ya kuiba, ya kuzini. Zote ni vitu vya kitabia njema, na bila shaka vitu vya kitabia njema vina hatari katika moyo, hata kama mahali kuna uchafu, lakini ukianza kueleza vitu vya tabia njema, kila mmoja yuathirika. Basi huyu akaathirika sana, akamwambia kwa hakika hayo maneno uliyosema yote ni mazuri na tunayataka. Je, kuingia kwenye hiyo dini ni vipi? Akamwambia namna ya kuingia kwenye dini ni kidogo tu, ni uoge. Hapa alimwambia aoge, toka si sharti kuoga, lakini ni katika pendekezo alilofanya. Akamwambia utaoga, utatamka maneno nitakayokuambia na utaswali raka mbili kabla ya swala zile tano ambazo kwamba zilizofaradhishwa. Basi akakubali pale pale, akayafanya, akawa ameondoka pale ana furaha. Sasa iwarudi kwa rafiki yake kwenda kutoa ripoti. Wakati warudi, akikaribia tu, huyu Saad alikuwa amekaa na grupu pale, akamwambia jamani, huyu sura zake zinazorudi nazo sizo zile aliondoka nazo. Huyu mtu amekwenda kule amebadilika, huyu siye yule ambaye kwamba aliondoka hapa. Yaani nuru ya Uislamu yafanya nini? Yaonesha katika uso wake. Huyu akaja akafika mpaka pale, akamwambia hebu niambie kweli, kazi tuliyokubaliana umeifanya huko? Akamwambia kwa hakika mimi nimekwenda, nimeelezea wasiendelee na haya mambo yao. Hakuenda details eh? Mimi nimeomba wasiendelee na maneno yao, na ni kweli alikwenda akamwambia msiendelee na mambo haya, rudini zenu. Kisha ile ya mbele kule hakueleza, kwa baadaye na mimi nikafahamishwa, nikasilimu, akayanyamazia. Huyu akafikiria akamwambia, la, wacha na mimi pia niende. Akatoka naye huyu Saad akaenda mpaka huko kwenda kukaa na hao, akamwambia mimi nimekuja, nataka kujua nyinyi haya mambo mliyoleta hapa mwatuvurugia society yetu, kwa hiyo nataka muondoke mahali kama hapa, mrudi zenu kwenu. Huyu akamwambia la, kwa nini wafanya hivyo? Nisikize na mimi ambao kwamba niko nayo. Akamwambia sawa, nieleze. Akaanza kumweleza aqida, msimshirikishe Mwenyezi Mungu, kuna kuzini, hakuna kuiba, watu wasaidiane, watu wafanye kadhaa. Akamwambia haya maneno ni mazuri sana, haya ndio mliokuja nayo? Akamwambia naam, haya ndio tuliokuja nayo. Akamwambia mimi nataka kuingia kwenye dini yenu. Na yeye huyo akakubali, akasilimu. Aliposilimu Saad akarudi mpaka kwenye familia zilizoko chini yake wote, mamia ya watu akawaita. Walipokusanyika akawaambia, nyinyi mwanionaje mimi kwenu?
Akawapeleka kwa maswali, akamwambia wewe ndio ni kiongozi wetu, wewe ndio kila kitu upande wetu. Akaambia basi sasa muonaje mimi nikiwapatia rai fulani mtaipokea mtairudisha? Akamwambia la, ikiwa rai yako tutairudisha, tutakuja kupokea rai za nani sisi wengine? Akamwambia basi kizeni, kuanzia leo mimi sitazungumza na yoyote katika nyinyi, la wanaume wala wanawake wala watu wazima wala watoto, mpaka nyote muingie katika dini niliyoingia mimi. Basi watu wote pale pale wakapiga shahada, famili zake zote zikaingia katika Uislamu. Hapo hapo Uislamu sasa ukaanza kupata nguvu, na Mus'ab akafurahi na Usaid naye akafurahi, wakaona sasa ni kupiga hatua ya pili ya kupanga namna gani na sisi turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende tukatoe ripoti. Hapa tutakoma kwenye kiswa, kisha tutaangalia namna gani hawa walikutana na Mtume baadaye. Nukta ninayoitaka hapa ni kuwa sisi hapa tulioko msikitini, bila shaka kila mmoja ana rafiki asiyokuwa Muislamu. Kila mmoja hapa, yani hapa tukisema tuko kama watu 200, mashallah, msikiti umeshona, mashallah, tabarakallah. Hapa kila mmoja akifanya bidii katika mwezi akapata mtu mmoja akaingiza katika Uislamu, katika marafiki, katika majirani, katika kadhaa, kwa hakika utakuwa umepiga hatua kubwa sana na Uislamu utakuwa umesonga mbele sana. Katika experience yangu niliyoona katika hii dawa ya kuingiza watu katika Uislamu, kuna wengine wanasema kuwa mimi sijakaribishwa, sio sijaukubali mimi Uislamu nimeupenda, lakini hakuna mtu ananiambia karibu katika Uislamu. Basi hilo tu. Kwa hiyo tuwakaribisheni watu katika Uislamu. Rafiki yako kazini, jirani, umepaka, pigeni story bana, vipi maana brother, maana pia Uislamu ya bwana, Uislamu mzuri bwana. Unaweza ukamkuta pale pale moyo wako umefunguka, akaingia katika dini, na wewe ikawa ni sababu ukapata ajiri kwa Mungu na ukamuudhi sheitani na ukaokoa nafsi kuingia peponi. Kwa hiyo tufanyeni bidii katika masala ya da'wa, tuwaingizeni watu katika Uislamu, wala tusiogope kuingiziwa sumu katika akili zetu ya kuwa huyu akisilimu kisha sikuswali si madhambi mimi. Kutoka lini umeambiwa mtu asiswali madhambi yaje kwako? Hii ni sumu tu kimeingizwa hivi, kimezuia watu kutia watu katika Uislamu. Wewe si kazi yako, wewe muhimu mhimize apige shahada. Shahada ni kitu kikubwa kushinda chochote unachokifikiria. Mtu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, huu ulimi utamke shahada, nuru hii ingie katika moyo wake ni kubwa kushinda kila kitu. Baadaye haya, kuna mahali pa kusoma, akajifundishe, akuchengachenga, mwacha akuchengechenge. Kwani wewe pia humchengechenge huyu Mungu? Sote tungato chengachengana chengana tu hapa. Kwa hiyo tusizuie watu katika dini kwa sababu tuogopa yeye hatutekeleza, wakati sisi wenyewe pia tuna mengi ambayo kwamba pia hatutekelezi. Tufanyeni bidii inshallah taala, iwe kisa kama hiki ni athar katika mujtamaa wetu, Uislamu upanuke. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.